Wa an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma qala
وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال:
ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi haja
بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة
fa'ajnabtu falam ajid al-ma'
فأجنبت فلم أجد الماء،
fatamarrakhtu fi as-sa'id tamarrukh al-dabba
فتمرغت في الصعيد
ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم
ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم
فذكرت له ذلك فقال
فذكرت له ذلك فقال:
إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا
إنما كان يكفي أن تقول بيديك.
ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين
الشمال على اليمين
وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه واللفظ لمسلم وفي رواية للبخاري وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه.
ثم مسح.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma qala. Ammar huyu ni Abu Yaqdhan, alislimu mapema sana katika waliosilimu katika sahaba, na yeye aliadhibiwa mno wakati mtume bado yuko Maka, mpaka alihama baada ya hapo kwenda Habasha, kisha kutoka Habasha kwenda Madina. Ameshuhudia na kushiriki vita vya Badri na vita vinginevyo vyote vilivyofuata baada yake. Huyu alikufa katika sehemu inayoitwa Siffin, katika mapambano kati ya jeshi la Aisha radhiallahu anha na jeshi la Ali ibn Abi Talib. Yeye alikuwa upande wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Qala, amesema Ammar bin Yasir, ba'athani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi haja, mtume alinituma katika haja fulani nifuatilie. Fa ajnabtu, nikapata janaba huko nilikotumwa. Maana yake alilala akaota, tumeelewana eh? Akaota kwamba yuko kwenye jimaa na mwanamke, akaamka hali ya kuwa ana janaba. Fa ajnabtu, nikapata janaba. Falam ajid alma, na wala sikupata maji ya kuoga. Fatamarrakhtu fi saidi, nikajigaragaza, nikagaragara katika mchanga. Tamarrukha aldaba, kama vile anavyogaragara mnyama. Shawahi kumuona punda akigaragara kwenye mchanga au ng'ombe? Na yeye akagaragara kwenye mchanga, tamarruha adaba, kama vile anavyogaragara mnyama. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, asema kisha nikamjia mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakartu dhalik lahu dhalika, nikamweleza na kumtajia hilo kwamba bwana, ulikonituma nilivyolala nikaota, kwa hiyo kutafuta maji niondoe janaba, nimekosa maji. Na sisi tumesoma kwenye Qur'ani kwamba fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, tumesoma kwamba mkikosa maji basi mtayammamu kupitia mchanga uliokuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nilivyokosa maji nikatafuta mchanga ulipo nikagaragara. Maana yake anafanya kiasi kwamba sehemu zote zipate mchanga kama vile sehemu zote zipate nini? Zipate maji. Si tumesoma kwamba mtu anaoga janaba basi hakikishe kiwiliwili chake chote kimeenewa na nini? Na maji.
Yeye akafanya kiasi hicho kwamba kama maji yaenee mwili mzima, yaonekana hata mchanga pia uenee mwili mzima. Akagaragara huku na huku huku na huku huku mpaka alipomaliza hapo kuona kwamba mchanga umefika kila sehemu, akamjia Mtume anasema fadhakartu lahu dhalika, nikamweleza jambo hilo. Fadhakartu lahu dhalika, nikamweleza jambo hilo. Faqala, Mtume akasema innama kana yakfika an taqula biyadaik, wewe ilikutosha ufanye kwa mikono yako. Amezungumzia kauli, lakini maana antafala. Innama kana yakfika an taqul, ay innama kana yakfika an tafala biyadaika, ilikutosha wewe kufanya kwa mikono yako. Hakadha, Mtume akamwonyesha hivi, manake kwenye ardhi. Thumma dharaba yadaihi, kisha Mtume akapiga mikono yake al-ardha, katika ardhi. Innama kana yakfika an taqula biyadaika hakadha. Thumma dharaba biyadaihi ala al-ardh, kisha Mtume akapiga mikono yake kwenye nini? Kwenye ardhi. Maana yake anamuonyesha kwa vitendo kabisa. Tumeelewana eh? Thumma dharaba biyadaihi al-ardha darbatan wahida, Mtume akapiga mikono yake kwenye ardhi mara moja, akapiga pigo moja. Thumma masaha shimala biyaminihi, kisha akapaka mkono wake wa kushoto kupitia mkono wa kulia. Wa dhahira kaffaihi, na juu ya viganja vyake tunahitaji kafu hizi viganja hivi, juu ya viganja vyake, wa wajhahu, na kwenye uso wake. Maana yake baada ya kupiga hivi Mtume mara moja alifanya hivi kwenye viganja na huko hivi, alafu hivyo hivyo pako ile ile akamalizia kwenye uso. Ilikuwa inakutosha kuondoa janaba hivyo tu. Wewe leo enda garagara kama punda eh? Thumma masaha shimala ala alyamini, kisha akapaka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto juu ya kulia, wa dhahira kafaihi wa wajhahu, na nje ya viganja vyake na uso wake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wal lafdhu li Muslim, na lafdhi hii ni katika riwaya ya Imam Muslim. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Bukhari, wa dharaba bikaffaihi al-ardha, Mtume alipiga viganja vyake kwenye ardhi. Wa nafakha fihima, akapuzia kuondoa ile vumbi, akapuzia. Thumma masaha bihima wajhahu, kisha akapaka uso wake, wa kaffaihi, na viganja vyake. Katika riwaya ilikuja katika Bukhari ameeleza kwamba ametanguliza kupaka uso kabla ya nini, ya viganja viwili. Lakini katika riwaya ambayo wamepokea wote lafdhi ya Muslim, amepaka viganja kwanza alafu ndio uso. Wallahu aalam, ulama wametofautiana katika kwamba je, kuna ulazima wa kukitanguliza chochote katika viwili hivyo au haikuja kwa mpangilio kwamba chochote atakachopaka basi ndio hivyo hivyo. Wallahu aalam, lakini tutaona namna watakavyoeleza zaidi hapa. Innama tamarraha Ammaru fi turabi kama tatamarrahu dabba, alijigaragaza na kugaragara Ammar katika mchanga kama anavyogaragara mnyama. Dhannan minhu anna turab, kwa kudhania kwamba mchanga nao la budda fihi min umumi albadan, kwamba mchanga nao unatakiwa uenewe mwili mzima, kalmai, kama maji. Fa abana lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam ma yujziu min dhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipomjulisha kwamba yale ambayo yanatosheleza katika huko kutayamam, ambayo ni uso na vitanga viwili vya mikono. Wa hadha alhadith yufidu annahu takfi dharbata alwahida, hadithi hii inatufidisha kwamba inatosha kupiga pigo moja lilkafaini, kwa ajili ya vitanga vya mikono, walwajhi, na uso, pigo moja tu inatosha. Wala yaqwa ma rawahu Daraqutni, na wala haitokuwa haina nguvu ile riwaya ambayo imepokea Daraqutni Ambayo imetoka katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar min dharbataini, kwamba Mtume alipiga mapigo mawili, pigo moja la uso akapiga pigo jingine la mikono, kama tukavyoona katika hadithi ya Ibn Umar imekuja hivyo, lakini hadithi hiyo haina nguvu kama hii hadithi ya nani, ya Ammar ibn Yasir ya kupiga mara moja na kupaka uso na kupangusa kwenye viganja. Tutakuja ona huko mbele. Anna ma yufiduhu alhadith anna tayammuma fardhun min man ajnaba wa lam yajid alma. Faida ya kwanza tunayopata kwenye hadithi hii kwamba kutayamamu ni faradhi kwa yule ambaye amepata janaba na hakupata maji. Thaniyan, faida ya pili, wa annahu takfi darbatu alwahida, inatosha kupiga pigo moja lilwajhi walkaffaini jamia, kwa ajili ya uso na vitanga vya mikono vyote. Thalithan, faida ya tatu, wa anna mahalla almashi fi tayammum, hakika sehemu ya kupaka katika kutayamamu huwa alwajhu walkafani, ni kwenye uso na kwenye vitanga vya mikono, sio mwilini, hata ukiwa na janaba. Tumeelewana eh? Ni uso na vitanga vya mikono viwili. Naam.